Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kwa mujibu wa jarida la Africa Fact Zone, basi kwa upande mwingine jarida hili limeweza kutoa orodha ya vilabu 30 ambavyo vina mafanikio makubwa katika bara la Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine orodha hii tunakwenda kuitazama kwa sababu kuna vilabu kutokea katika nchi ya Tanzania vimeweza kuingia katika orodha ya vilabu 30 vyenye mafanikio makubwa barani Afrika. Mafanikio kwa timu basi ni kuangalia idadi ya makombe ambayo timu wameweza kuyapata. Kwa hiyo hii ndiyo orodha ya vilabu 30 vyenye makombe mengi na mafanikio makubwa barani Afrika. Fahamu kwa upande wa nafasi ya 30 imekamatwa na Al Hilal Omdurman kutokea Sudani, sambamba na Etoile du Sahel kutokea Tunisia, Horoya Athletic Club kutokea Guinea, Petro de Luanda kutokea katika nchi ya Angola. Vilabu vyote hivi vina makombe 37, yani kila klabu moja ina makombe 37. Kwa hiyo tunashuhudia hiyo ni namba 30 ikamatwa na vilabu hivyo vitano. Lakini klabu ambayo inakamata nafasi ya 28 ni Al Merrikh kutokea nchini Sudani, TP Englebert Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo. Tunashuhudia kwa upande mwingine vilabu hivi vina jumla ya makombe 38. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Al Merrikh wana makombe 38, TP Mazembe wana makombe 38. Lakini nafasi ya 26 inakamatwa na Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, Klabu Africain kutokea katika nchi ya Tunisia. Vilabu hivi kila klabu moja ina makombe 39. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine hawa ndio wanaokamata nafasi ya 26. Lakini nafasi ya 25, klabu yenye mafanikio makubwa barani Afrika ni APR Football Club kutokea katika nchi ya Rwanda, ambapo APR wana jumla ya makombe 40. Nafasi ya 24 ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ambapo klabu hii tokea ianzishwe kwake kwa sasa ina jumla ya makombe 41 na inafanya Mamelodi kukamata nafasi ya 24. Nafasi ya 22 inakamatwa na Dynamos kutokea katika nchi ya Zimbabwe, Etoile Filante kutokea katika nchi ya Burkina Faso. Kila klabu moja hapa ina makombe 42. Lakini nafasi ya 21 inakamatwa na Nyasa Big Bullets kutokea katika nchi ya Malawi, ambapo Nyasa Big Bullets wana jumla ya makombe 43. Klabu inayokamata nafasi ya 20 ni klabu ya Wydad Football Club kutokea Gambia, ambapo klabu hii ina jumla ya makombe 44. Klabu inayokamata nafasi ya 19 ni Sporting Praia, ambapo klabu hii inatokea Cape Verde. Sporting Praia wana jumla ya makombe 45. Klabu inayokamata nafasi ya 18 ni Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini, ambapo Orlando Pirates wana jumla ya makombe 46. Klabu inayokamata nafasi ya 16 ni Gor Mahia kutokea nchini Kenya, Nkana Football Club kutokea Zambia, ambapo tunashuhudia vilabu hivi kila klabu moja ina jumla ya makombe 48. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Mufulira Wanderers kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo klabu hii ina jumla ya makombe 49. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Young African Soccer Club, yani Yanga kutokea nchini Tanzania. Kwa mujibu wa Africa Fact Zone, Yanga Sports Club wana jumla ya makombe 51, ambapo makombe haya ni yale ya ligi kusoka Tanzania bara, makombe ambayo Yanga wamechukua katika Mapinduzi Cup, makombe ambayo Yanga wamechukua katika ngao ya jamii, bila kusahau makombe mengine ni katika ile michuano ambayo ilikuwa ikichezeka Kagame. Kwa hiyo Yanga jumla ya makombe yake ni 51 na inawafanya Young Africans kukamata nafasi ya 14. Nafasi ya 13 inakamatwa na Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo Wydad wana jumla ya makombe 53. Nafasi ya 12 inakamata Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo Simba wana jumla ya idadi ya makombe 54 kama ilivyokuwa Yanga katika mashindano ambayo wameshiriki, basi Simba yeye ndiye anayeongoza kwa kuchukua makombe mengi kuliko Yanga Sports Club. Simba katika nafasi ya 12 akiwa na jumla ya makombe 54. Nafasi ya 11 ni African Sports kutokea katika nchi ya Ivory Coast wakiwa na jumla ya makombe 58. Nafasi ya 10 ni Stade Malien kutokea Mali, ambapo klabu hii tunaona ina jumla ya makombe 59. Katika nafasi ya 9, klabu yenye mafanikio makubwa barani Afrika ni St George Soccer Club kutokea Ethiopia wakiwa na jumla ya makombe 64. Nafasi ya 8 ni Esperance Sportive Tunis, klabu kutokea katika nchi ya Tunisia wakiwa na jumla ya makombe 66. Nafasi ya 7 ni ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast wakiwa na jumla ya makombe 71. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri wakiwa na jumla ya makombe 79. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Heart of Oak. Hii ni klabu kutokea katika nchi ya Ghana wakiwa na jumla ya makombe 80. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Asante Kotoko kutokea Ghana, ambapo Asante Kotoko wana jumla ya makombe 83. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni CS Mindelense kutokea katika visiwa vya Cape Verde pale wakiwa na jumla ya idadi ya makombe 88. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini wakiwa na jumla ya makombe 93. Lakini kwa mujibu wa Africa's Fact Zone, klabu inayokamata nafasi ya kwanza ni Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri wakiwa na jumla ya makombe 150. Al Ahly ndio klabu yenye mafanikio zaidi barani Afrika tangu kuanzishwa kwake mwaka 1907. Imefanikiwa kutoa jumla ya mataji 150. Pia ni klabu iliyofanikiwa zaidi ulimwenguni kwa kigezo cha mataji. Hii ndiyo sababu inajulikana kama klabu ya karne. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kupitia Africa Fact Zone ndio hivyo wameweza kuvitaja hivi vilabu 30 ambapo kwa upande mwingine vimeweza kuwa na mafanikio makubwa barani Afrika. Mafanikio ya klabu yanapimwa kwa ubebaji wa mataji. Kwa hiyo tunaona Simba kwa ukanda wa Afrika Mashariki wao wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamebeba jumla ya makombe 54, lakini kiafrika Simba ni nafasi ya 12. Lakini mtani wa Simba Yanga Sports Club yupo katika nafasi ya 14 akiwa na jumla ya makombe 10 na akiwa na jumla ya makombe 51, ambapo tunaona kwa upande mwingine tofauti ya makombe ya Simba na Yanga Sports Club ni makombe matatu tu, kwa sababu Simba na 54, Yanga ana 51. Kwa hiyo kwa ukanda wa Afrika Mashariki Simba na Yanga zimetawala, huku ikifuatia Gor Mahia kutokea nchini Kenya wakiwa na jumla ya makombe 48. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba na Yanga Sports Club wanaendelea kupeperusha vyema bendera ya soka hapo ukanda wa Afrika Mashariki. Bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kutokana na takwimu hizi za timu ambazo zina mafanikio makubwa barani Afrika. Wewe kama mshabiki umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.